Kwa jina naitwa Kisena Maguba, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Misungwi. Leo tulikuwa tuna baraza la madiwani katika halmashauri yetu ya Misungwi. Katika mwaka huu wa fedha tulifanikiwa kukusanya mapato kwa asilimia 80.3, ambapo katika mapato hayo tuliweza kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo, na ambapo katika maendeleo kama ilivyo kawaida au sheria na kanuni tulipaswa kupeleka asilimia 40 ya mapato yetu katika swala la maendeleo, lakini tuliweza kupeleka asilimia 22. Hii ni kutokana na kwamba hatukuweza kufikisha mapato yetu kwa asilimia 100. Lakini pia tuliweza kupeleka asilimia 100 kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Lakini pia katika mwaka uliopita serikali pia iliendelea kusaidia au kutuletea fedha za miradi mbalimbali. Tuliweza kujenga kituo cha afya, kukarabati kituo cha afya, lakini pia ilituletea fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la halmashauri. Utakumbuka tokea halmashauri hii ilipoanzishwa mwaka 1995 bado inakaa au inafanyia kazi zake katika ofisi ya DC. Lakini mwaka uliopita wa fedha, serikali ilituletea bilioni 1 ambao mpaka sasa hivi inaendelea nao katika swala zima la ujenzi. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba mwaka huu tumejipanga kuhakikisha kwamba ili tuweze kufikia asilimia 40 ya kupeleka fedha maendeleo, tumejipanga kukusanya mapato kufikia asilimia 100.
Katika mwaka huu uliopita tulikuwa tuna bajeti ya miradi kiasi cha shilingi bilioni 10 na serikali kati ya fedha hizo zote imeweza kutupatia shilingi bilioni 6. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali kwa kutupatia fedha hizo, na fedha hizo tumezielekeza kwenye miradi mbalimbali. Lakini pia kwa mwaka ambao umepita tumeona kwamba tuna mafanikio kwenye utekelezaji kwa kuwa tumeletewa fedha na serikali shilingi milioni 100 kwa ajili ya kukamilisha maboma, na maboma yote yameshakamilika yakiwemo maboma ya Sanjo. Tumekamilisha madarasa mawili, tumekamilisha pia madarasa mawili kule Koromije sekondari, tumekamilisha pia madarasa mawili kule Mbarika sekondari, na pia tumepata fedha kwa sababu ya EP4R kwa elimu msingi ambayo maboma yake bado yanaendelea na yako kwenye hatua mbalimbali. Lakini pia kwa mwaka jana huo tumepata pia fedha za RBF ambazo tulitumia kwa sababu ya kujenga jengo letu la OPD, amini jengo letu la bima ambalo kwa sasa limeshakamilika na linatumika na lilizinduliwa na mbio za Mwenge. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa namna ambavyo tuliweza kupata fedha hizi zote.
Mapato ya ndani mmekusanya kiasi gani na mmetumia shilingi ngapi kwenye miradi ya maendeleo?
Kwenye mapato ya ndani pase tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 2.4 na kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni asilimia 40 ambayo ni milioni 804. Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza kupeleka milioni 322 kwa sababu ya miradi ya maendeleo. Na kati ya fedha hizo shilingi milioni 166 ambazo tumepeleka ni kwa ajili ya vikundi vya wanawake na vijana ambao ni sehemu ya asilimia 40. Kwa hiyo halmashauri ya Misungwi kwa mwaka uliopita imechangia kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa asilimia 100, swala ambalo ndilo serikali inalotaka. Mheshimiwa Waziri Jafo amekuwa akisisitiza sana kuhusiana na kupeleka fedha hizi za wanawake na vijana.
Ni nini ambacho kimepelekea kushindwa kufikia malengo ya bajeti yenu?
Kwa bajeti ya mwaka uliopita kuna baadhi ya vyanzo ambavyo vilikuwa vimebajetiwa kwenye bajeti yetu kwa maana ya makusanyo ya ndani ambavyo vilichukuliwa na serikali kuu. Mfano ni kodi ya nyumba, kodi ya majengo pamoja na mabango. Hizo zote zilikuwa zimebajetiwa na zikaonekana kwamba zina inflate bajeti yetu. Lakini kiuhalisia zile fedha, kwa mfano kodi ya maegesho sasa hivi inakusanywa na TARURA, lakini kodi ya majengo inakusanywa na TRA. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba ilishusha yale mategemeo yetu ambayo tulikuwa tunategemea kukusanya.
Mna mikakati gani katika bajeti ya mwaka 2019-2020 kama halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani?
Ya kwanza, moja ya mkakati ni kuhakikisha kwamba tunakusanya kile ambacho tumekiweka kwenye mpango wetu. Na tutakusanya vipi? Tumejipanga kwamba ile timu ambayo inahusika na kukusanya mapato itaongezewa nguvu zaidi kwa kuongezewa vitendea kazi, kwa maana ya kuongeza gari badala ya moja ambayo ilikuwa inatumika mwaka uliopita.
Tutatumia gari mbili sasa kwa ajili ya ufuatiliaji. Lakini pia tunaenda kuuisha bylaw zetu au yale wanaita, tunaenda kuuisha bylaw au sheria ndogo za halmashauri ambazo kwa sasa ziko kwenye mchakato wa wadau kutoa maoni yao. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye tunavyoendelea na utekelezaji tutaenda kutumia zile bylaw ambazo humo ndani tumeuisha baadhi ya tozo ambazo zilikuwa zinachajiwa kidogo, sasa zitachajiwa kwa hali ya juu. Lakini pia tuna mpango pia wa kwenda, tuna mradi wetu wa matofali ambao tumeuanzisha hapa halmashauri, ambao ni chanzo kizuri cha mapato, ambao tunatumia mradi huu wa matofali kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo inatekelezwa ya serikali ndani ya wilaya ya Misungwi wananunua tofali kutoka kwenye chanzo chetu, kutoka kwenye mradi wetu ambao tunazalisha matofali wenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mikakati hiyo itaenda kutusaidia, tutafikia malengo ambayo tumejiwekea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.